Bwana, hapa sisi tumekuja, lengo letu kubwa, kuna mabinti wapo hawa wawili. Wale mabinti wana mzazi wao ana eneo kubwa la mji. Sasa lengo letu sisi yule mzee tutaka tumkumbushe. Na wale mabinti wao wanatusikia sisi tunachokisema, yaani kila kitu tunachokisema sisi wao wanatusikiliza. Si ndio hivyo ndugu yangu?
Nafikiri dokta kama alivyokuelekeza wenzangu. Sisi tunahitaji tuwalete hao mabinti hapa. Mimi yule ni mpenzi wangu, sawa. Kwa hiyo tunaomba utusaidie, na nimepata taarifa zako kwa huyu bwana kwamba uko vizuri sana, unaweza kusaidia.
Hiyo imeisha. Sawa?
Ndio.
Ili mradi tu njenjele ziwe nyingi. Kazi ngumu sana hii.
Asante.
Ah.
Yaani kwenye kuhusu hela kwa mazingira yale nahisi hiyo ni jambo dogo, ni jambo la haraka sana.
Haina shida hiyo.
Kazi ngumu hii.
Mradi kufanikisha tu. Yaani ukishafanikisha tu na wale mabinti kuwadhibiti, watusikie sisi tunachokisema, yaani watusikilize sisi.
Sawa sawa.
Tunachokisema, kila kitu tunachokiendesha sisi wao wanatusikia.
Sawa.
Si ndio hivyo ndugu yangu?
Ndio mama.
Sawa.
Tunashukuru.
Tunakuwa mama.
Sawa sawa.
Basi sisi tunakuja kesho, ndio tutakuja nao.
Haina shida.
Au tunasemaje ndugu yangu? Kesho tutakuja nao.
Kesho.
Haina shida, mnaweza mkaenda.
Eh, haya tunashukuru mganga.
Mnaweza mkaenda.
Tunashukuru dokta.
Kanga weka pasua, kanga yule kanga weka pasua, nilimtuma kanga weka pasua, kanga jini kanga weka pasua, nilimtuma kanga wewe, kanga jini kanga wewe, nilimtuma kanga wewe, kanga yule kanga.
Odi mganga. Hiyo, karibu kijana. Karibu, karibu. Pita kijana, pita.
Karibu kijana.
Asante mganga. Nimekuja mganga, mimi na shida. Na shida kubwa inanisumbua sana. Mtaani kwetu kule sipati kabisa yani. Wale toto sinajua. Saidie.
Ah, umri huo
Sasa unajua ndio umepisi. Yule mwanamke mwanangu yuko vizuri sana, ila shida yule mwanamke ni anajifanya kama tomboy, lakini wakati ni pisi kali tu ambayo inaweza ikalika na watu wakala. Sawa. Kwa hiyo mimi nimemfanyia mchakato, nampigia simu. Sawa. Kwa sababu mdogo wake mimi ndo niko naye mimi. Sasa nataka na wewe manake uwe naye ili tufanye utaratibu. Mimi yule mwanamke ana kwao kuna mazingira mazuri. Sawa, ile tunahitaji ukishafanya huo mchongo, tukishakuwa nao karibu na rekebisha ili wao kila kitu wao wanatusikiliza sisi. Sawa?
Ndio.
Alafu tunafanya mchongo, tunauza nyumba ile, tunawatapeli afu tunapita hivi.
Basi kama vipi, tusiwe na maneno mengi mama. Piga simu, tusiwe na maneno mengi sana. Mwisho simu.
karne hii unashindwa kuongea?
Naweza.
Mdomo una?
Nao.
Wanawake wameumbwa kudanganywa. Sawa kijana?
Ndio.
Ila sehemu zingine ukienda utapigwa. Sawa kijana?
Sawa.
Ila mimi nakupa dawa. Sawa? Lamba hii. Hiyo. Hapo kijana. Hapo utakuwa sawa, sawa eh?
Sawa.
Acha nikupe kitu hapa ili sawa kijana.
Sawa.
Hii kiboko yao, sawa?
Ndio.
Hii kijana.
Hey, hello. Poa, vipi?
Ah, baby. Unajua sisi tumekuja tuko huku barabara kwenye barabara ya Darajani huku. Kwa kama inawezekana ninyi tokeni hapa afu huyu jamaa tu nani huyo shemeji yangu akutane na bibi wake hapo, si unajua? Basi fresh mwanangu, fanyeni hivyo.
Sasa kitu kingine, ni maana umesema una mazingira, ni maana una mji, si ndio?
Yaani mzee wao mlevi sana. Sasa sisi ndio tuingize kwenye king. Sawa.
Nyumba kwa kupiga tathmini inaweza kuwa kama milioni ngapi?
Ile ni la namna milioni 30 40 nachukua.
Sawa?
Ndio.
Hiyo unavooga. Sawa? Unachukua kidogo unaweka kwenye maji kidogo yani, sawa? Kisha unasema wewe dawa, naomba nipate mademu wengi, sawa? Ya pili, unapotaka kutoka unachukua kidogo unalamba, sawa? Unasema kila nitamuelekeza demu yoyote yule, sawa, asikatae. Sawa kijana? Haya, unaweza kwenda. Nenda kijana.
Mimi wangu nakubaliki sana.
Ndio nakwambia vitu tufanye mchongo vizuri. Sio ukifika hapa wewe unaona unaweza
Yaani wewe ondoa wasiwasi. Kwa sababu hiyo mimi ondoa wasiwasi kabisa.
Hamna shida.
Niambie kipenzi.
Sawa. Sawa, sawa. Mimi nafikiri maybe kama tulivyozungumza siku ile, tunaongelea kuhusu shemeji. Shemeji. Mimi nafikiri mdogo wako ashakuingilia, sio?
Unyama.
Sasa jamaa mwenyewe ndio hivyo. Wewe
Kula tano basi mwanangu. Vipi kama
Changamka na wewe.
Kama umechachuka ndugu yangu, hebu changamka. Shida ni
wewe hiyo ndio mipango. Sema nini?
Sijazoea pigwa hizo yani.
Ah, sema utazoea.
Changamka changamka nini?
Nafikiri ule ratiba ambayo tulikuwa tumezungumza kwamba peleka sehemu tuje ya nje au ya hiyo hiyo. Kwa tunataka kama vipi inawezekana kesho. Mapema tuanze.
Sawa.
Leo dokta, anaga mguu.
Sio katufelisha, katufelisha jamani.
Una uhakika.
Nasikia.
Anaga mambo mengi, yani ni
Fanya kweli mwanangu. Sija kapungua.
Mimi namkubali yule, ashanikatia mambo yangu, yupo bomba. Yaani yupo tatweni.
Nafikiri kuhusu kwa bebe swali. Yesu kuoka mchongo kwa unapenda. Sema nini? Basi mtoe kidogo muongee.
Nenda mkaongee pembeni.
Unajua? Sehemu kama sehemu.
Wewe
Wewe mwenyewe. Na huyu nimeweka hivyo.
Mwanangu, nimekuita hapa ili nijue kwa nini mnashindwa kuniheshimu mimi baba yenu.
Sijui ni heshima gani ambayo unaizungumzia wewe. Tufanye nini ili ujue kama tunakuheshimu? Halafu wewe ungekuwa na heshima mama yetu angekuacha. Yaani ulikuwa huna heshima ndio unaona mama yetu akaamua kuondoka.
Ha? Unasemaje wewe?
Hujasikia au?
Ndio maneno ya kuniambia mimi babako? Wewe mtoto unataka laana kwangu. Unacheka? Unamcheka hivyo babako? Asante sana mwanangu. Endelea hivyo hivyo. Wacha hapa. Mimi naondoka zangu.
Nenda bwana wewe. Hakupa maana. Nakuacha hapa mimi naenda zangu. Shauri yako na maisha yako. Kwanza kashanitibu hapa.
Wachungula mjanja we, kumbacha mjanja we, asikia kelele we, kimbia mbio. Wachungula mjanja we, kumbacha mjanja we, asikia kelele we, kimbia mbio. Wachungula mjanja wewe, kumbacha mjanja wewe, kasikia kelele wewe, kimbia mbio. Yanga funga tuondoke, mama mchawi ana huruma.
Odi mganga. Mbona mganga hayupo? Ila mbona dawa katenga?
Acha uoga, mambo ya kawaida tu hayo. Karibu binti.
Nishachoka nikatamani kurudi.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu, pita. Pita.
Asante. Asante sana. Mganga, nimekuja mganga. Dawa ulionipa awamu ya kwanza imefanya kazi, ndio napata wanaume, ila sasa mganga, nimerudi tena. Wanaume ninawapata ni mafukara.
Wewe unataka wanaume, unataka pesa?
Mimi nataka wanaume wenye pesa zao, wenye magari mazuri.
Una bahati sana binti. Unaona hii? Hii ndo nimetoka kuchuma hii.
Kweli?
Inaitwa mnemnila, yaani wakawaka. Sawa?
Sawa.
Na kuchanganyia na dawa moja hapa. Naweza kumteka hata mchungaji.
Kweli? Nitafurahi sana. Kiu yangu na shauku ndio hiyo tu mganga.
Sawa sawa. Ngoja nikupe kitu. Sawa? Nishukuru sana.
Sawa. Maana huyo mchungaji mwenyewe nilikuwa namtamani siku zote.
Hii ndo kiboko yao.
Kweli? Nitafurahi sana.
Mtoto mzuri kama wewe bado hawanasi wenye njenjele?
Hamna kabisa, ndio maana nimekuja.
Hapa hii kiboko yao. Pesa utazipata. Sawa binti?
Nitashukuru sana.
Pesa utazipata, sawa?
Sawa.
Kamata hii. Umeona hii?
Ndio nimeiona.
Hii ukishafika nyumbani, sawa?
Sawa.
Usisahau hii, unatafuna kidogo huku utasema wakawaka, naomba nipate pesa, wanaume wenye pesa. Sawa? Unapotoka kwenda kanisani, ukifika kanisani kwa mchungaji, wewe mguse tu bega, mwenyewe anakupigia simu, wewe utaniambia. Masharti, ukitoka hapa na hii dawa usije ukageuka nyuma. Naelewana?
Sawa mganga.
Ukikosea sharti hilo faini yake. Hai.